Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi. E Bwana nisaidie nivuke salama. Safari ya wokovu, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, bila wewe safari hii sitaweza. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, ndio oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, ndio wenye huduma, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, ndio wenye nyumba yangu nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, ndio oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, Bwana usiniache, nishike mkono nisizame, maana mawimbi ni mengi, ndio oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Safari ya huduma, natembea kwa imani, inataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani makwazo ni mengi, nataka nikutumikie mimi salama. Safari ya huduma, natembea kwa imani, nataka mimi nivuke ng'ambo salama, lakini wenye huduma mawimbi ni makali, nataka nivuke ng'ambo salama. Oh, Biashara watembea kwa imani, ila wataka ufike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, safari ya mafanikio yako akuongoze. Safari ya biashara watembea kwa imani, lakini wataka ufike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni makali, wataka ng'ambo salama. Shike mkono wenye mafanikio, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono wenye mafanikio, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, oh, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, oh Bwana nisizame. Haya Baba niokoe. Maandiko yanasema ya kwamba na yule mmoja wa wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, kama ni wewe unatembea juu ya maji, niamrishe na mimi nitembee juu ya maji. Na maandiko yanasema ya kwamba akiwa katika kutembea, Petro akiwa katika kutembea, akayaona mawimbi yalivyo mengi, akaona maji yanapovuma. Maana maandiko yanasema ya kwamba maji yana uvupe, maji yanavuma na upepo mkali. Na Petro akaanza kuzama, akaanza kuzama, na Yesu bado amesimama juu ya maji. Yesu bado amesimama juu ya bahari. Anamwangalia Petro vile ameanza vizuri, lakini alipofika katikati akaanza kuzama. Nishike mkono nisizame, haya mawimbi ni mengi. Ndio, huo ndo ulikuwa wimbo wa Petero akimwambia Yesu, nishike mkono ili nisizame. Ni mara ngapi umeanza kuzama katika maombi? Ni mara ngapi unasikia kuzama katika hiyo biashara? Ni mara ngapi unasikia kuzama kwenye kazi ambayo Mungu alikupa? Ni mara ngapi unasikia kuzama katika huduma kwa sababu ya changamoto ambazo ulikutana nazo kwenye huduma? Unasikia kuzama kwa sababu ya vita ulivyokutana navyo kwa huduma. Unasikia kuachilia. Yesu ndiye alikuita, mtazame yeye. Yesu ndiye aliyekuchagua, mtazame yeye. Hata pale unasikia kuzama, angalia vile ulianza na Yesu. Angalia vile mulianza vizuri. Wakati ulipoanza kuzama uliangalia watu. Wakati ulipoanza kuzama uliangalia watu. Watu hawana msaada wako, lakini Mungu ana msaada wako ndani ya watu. Petro akamwambia Yesu, nishike mkono ili nisizame. Nimeona mawimbi nikatishika.
Wakati mwingine kwenye safari za maombi tunakutana na visiki, tunakutana na miamba, tunakutana na maji, lakini tusizame. Hata kama hali inakaa kukuzamisha, usizame mpendwa, usizame. We mwite Yesu, ulianza naye safari. We mwite Yesu, ulianza naye biashara. Usizame, usizame, usizame usiku wa leo, usizame. Bado unaweza kuanza tena na ukatembea. Unaweza kuanza tena ukatembea. Unaweza kutembea juu ya matatizo. Bado unaweza kutembea juu ya hizo hali zinazokuvunja moyo. Maana Yesu yuko ndani yako. Nguvu ya kushinda iko ndani yako. Na Petro akaishikwa mikono na Yesu, akamsimamisha tena na akaanza kutembea kwa ushindi. Akaanza kutembea kwa ushindi. Jioni ya leo Yesu yuko hapa. Kwenye ibada hii Yesu yuko hapa. Anakunyoshea mkono. Umpatie mkono wako uliovunjika moyo. Wewe uliyekata tamaa, Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yesu yuko kwa ibada kwa ajili yako. Unaitazama hii ibada kwa simu, unaitazama ibada kwa televisheni, unaitazama ibada ukiwa ndani ya kanisa, ndani ya ibada hii. Yesu akushike mkono, akuokoe. Yesu ana uwezo wa kukushika mkono akuokoe. Ninasoma maandiko kitabu cha Isaia. Biblia inasema ya kwamba when you walk through the waters, when you walk through the fire, God himself is the consuming fire. Ela paradaba, shela diadeba, ela kana nana yade, ena nyade, ena nade, ena nyade. Yesu ana uwezo. Yesu ana uwezo. Mwambie tu Bwana, nishike mkono, nisizame. Yesu ana uwezo wa kukuokoa. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Isaia anasema, Nabii Isaia anasema hata ujapoenda katika moto, wala mwale wa moto hautaweza kukuunguza. Wale mwale wa moto hautaweza kukuunguza. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Hayatakugharikisha maji. Maana Yesu ako tayari kukuokoa. Ni nini kinakufanya uzame kimaombi? Ni nini kinakufanya uache kuomba? Ni nini kinakufanya uache kuabudu? Ni nini kinakufanya usiende kwa ibada? Je, ni makwazo? Je, ni vita? Oh, Yesu ako hapa, munyoshe mkono. Yesu ako kwa ibada, munyoshe mkono. Akushike mkono wako akuokoe, ili usizame kwa maombi, ili usizame kuja kwa ibada, ili usizame, usipunguze mikesha. Nataka nikutie moyo usiku wa leo. Kwenye ibada hii nataka nikutie moyo. Kwenye ibada ya leo nataka nikutie moyo. Wakati vita vinakuwa vikali zaidi kwenye maisha yako, ndio nafasi nzuri ya kumtafuta Mungu zaidi. Wakati vita vinakuwa vikali kwenye maisha yako, ndio nafasi ya kumtafuta Bwana zaidi. Ndio nafasi ya kutafuta Mungu zaidi. Maandiko yanasema ya kwamba mtafuteni Mungu madamu anapatikana. Mtafuteni madamu anapatikana. Muiteni yeye madamu yu karibu. Aya da da da. Yesu, wewe ni karibu yangu. Wewe ni karibu yangu Yesu. Wewe ni karibu yangu Yesu. Mawimbi yanapokuwa makali, wewe ni karibu yangu.
Vinapokuwa vikali, wewe ni karibu yangu Yesu. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Shike mkono nisizame, nisizame, mawimbi ni mengi. Petro akasema nishike mkono Yesu nisizame, oh, mawimbi ni mengi. Petro kwenye bahari nishike mkono Yesu, akamwambia Yesu mawimbi ni mengi, naomba. Akiwa anazama Petro, nisizame. Yesu mawimbi niokoe. Petro anaimba nisizame, mawimbi niokoe, usiniachilie Yesu. Petro alilia, mawimbi niokoe, mawimbi, mawimbi ni mengi, niokoe. Kwenye huduma mawimbi, kwenye huduma usiache kumtumikia Bwana, kwenye huduma yako yoko, usiache kumtumikia Mungu akuokoe. Nishike, nishike, nisizame, mawimbi ni mengi kwenye maisha ya kwenye safari ya maombi, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, oh, nishike nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Kwenye huduma yangu nishike nisizame, oh, mawimbi ni mengi, niokoe. Sitaacha huduma. Oh, mawimbi ni mengi, niokoe. Katikati ya moto nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu, usiniache. Usiniache Bwana. Usiniachilie Yesu. Bwana usiniachilie Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Baba, hakuna kama wewe Yesu. Ninakuabudu Bwana na kutukuza wewe. Bwana usiniache. Bwana, mawimbi ni makali, nishike mkono. Mawimbi ni mengi, nipe neema. Mawimbi ni mengi, Yesu nitie moyo, nisizame. Majaribu ni mengi, Yesu nipe neema, nisizame. Mateso ni mengi, niokoe. Usituache Bwana wangu Yesu. Tuokoe Bwana, tuokoe Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba una nguvu ya kutuokoa na yule muovu. Bwana Yesu, tuokoe na yule muovu. Oh, tuokoe na yule muovu. Tuokoe na yule muovu. Maandiko yanasema ya kwamba wimbo ulio bora, ule mlango wa 2 na mstari wa 15, nikamatie mbweha, wale mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu inayochanua, wale mbweha wanaoharibu huduma zinazochanua, wale mbweha wanaoharibu waombezi wanaochanua, wale mbweha wanaoharibu watumishi wanaochanua. Maana wakati maandiko yanasema ya kwamba nikamatie mbweha wale wadogo wadogo, ina maana kuna wakati mti kama haujachanua mbweha hana shughuli nao. Kuna wakati Bwana kama huduma hazijachanua mbweha hana shughuli nazo. Kuna wakati Bwana kama ndoa ya mtu haijachanua mbweha hana shughuli nayo. Lakini pale wakati unapochanua, pale biashara yako inaanza kuchanua, pale kazi yako imeanza kuchanua, umepewa promotion kazini, pale huduma yako imeanza kuchanua, pale ndipo mahali ambapo mbweha wanaanza kuonekana, mbweha wadogo wadogo wanaanza kuonekana, ili waiharibu mizabibu, ili waiharibu miche yako, ili waiharibu miche ya mizabibu, ili waiharibu mizabibu. Maana mbweha imeona ya kwamba mizabibu imeanza kuchanua, lakini Bwana kwa ibada ya leo amesema, nikamatia kila mbweha mdogo mdogo, nikamatieni mbweha wadogo wadogo. Na kwa ibada ya leo tunakamata kila mbweha wanaoharibu mizabibu inayochanua. Tunakamata kila mbweha wanaoharibu huduma zinazochanua. Tunakamata kila mbweha wanaoharibu waombezi wanaochanua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mbweha ambaye anaharibu waimbaji wanaochanua, kila mbweha ambaye anakamata wahubiri wanaochanua, kila mbweha ambaye anakamata wateule wanaochanua, Wanakamatwa leo, wanakamatwa leo na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mzabibu lazima utakomaa, mzabibu lazima utakomaa bila mbweha kuutatiza. Mzabibu lazima utakomaa na matunda yake yatafaa. Mzabibu hautaharibiwa na mbweha ukiwa ndio unachomoza. Mzabibu hautaharibiwa na mbweha ukiwa ndio unachanua. Ela paradaba shela dabayani. Labda mzabibu wako ni kisima cha maombi ndani yako. Wengine Mungu amewaita kwa ajili ya maombezi. Huo ni mzabibu unachanua. Lakini wakati mbweha unaona mzabibu unachanua vizuri, anakuja na kuanza kuutatiza. Lakini nguvu ya Bwana ipo. Sauti ya Bwana inasema, nikamatieni, nikamatieni, nikamatieni. Kwa ibada ya leo, wakamatwe mahali ulipo. We unaangalia ibada ukiwa umekaa kwenye sitting room yako, kwenye maisha yako. Umekaa kwenye sitting room unaangalia ibada. Wakamate hao mbweha, wakamate hao mbweha. Wamekutatiza mchana wote, wametatiza maisha yako. Wakamate na nguvu za Mungu.
Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Baba uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu nisizame, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame, nisizame uniokoe, nisizame Yesu Inua tu mikono yako mwabudu Bwana. Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe. Naona huduma imekuwa nzito, naona huduma imekuwa nzito, niokoe. Naona huduma imekuwa nzito, nisizame. Naona maombi yamekuwa mazito, nisizame. Naona huduma imekuwa nzito, naona huduma imekuwa nzito Baba, Naona moyo wangu umekuwa mzito, nisizame. Hey, Yetu nikizama nitapotelea. Ukiniacha nikizama nitapotelea huko. Daudi anasema ya kwamba, Daudi anasema, Zaburi inasema, usiruhusu adui zangu wakafurahi kwa kushindwa kwangu. Daudi anarudia na kusema tu, Mungu usiruhusu adui zangu wakafurahi kwa kushindwa kwangu. Kwa maana nyingine, usiniruhusu nikazama, niokoe. Usiruhusu nikazama, nitachekwa. Yesu, oh. Nisizame Yesu, uniokoe. Nami saba mapito, Emmanuel. Nami saba mapito, Emmanuel, Emmanuel. Nami saba Emmanuel, Emmanuel. Nami saba mapito, Emmanuel, Emmanuel. Nami saba mapito, Emmanuel. Mapito, Mapito, Emmanuel, Emmanuel. Nami saba mapito, Emmanuel, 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 Emmanuel. Nami saba mapito, Emmanuel. Mapito, Emmanuel. Mapito, Emmanuel, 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 Mapito, Emmanuel, Mapito, Emmanuel, Mapito, Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja na Emmanuel, the God with us, Emmanuel, Mungu pamoja na Emmanuel, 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 Nami saba mapito, Emmanuel. Nami saba mapito, Emmanuel. Emmanuel, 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 Emmanuel. Hey! Hallelujah! Emmanueli. Oh! Mabeta mapito. Emmanueli. Mungu pamoja nasi. Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Emmanuel. Baba pamoja nasi. Emmanuel. Yesu pamoja nasi. Emmanuel. Yesu pamoja nasi. Emmanuel. Nitatembea na Mungu. Emmanuel. Nitakaa
Miguuni pake Emmanuel. Nitatembea na Mungu Emmanuel. Nitakaa miguuni pake Emmanuel. Hey! Shaladabayande la pedaba. Yesu awe na wewe. Yesu atembee na wewe. Yesu akae na wewe kwenye maisha yako. Yesu akae na wewe. Yesu atembee na wewe pale umelemewa. Yesu atembee na wewe pale umechoka. Yesu atembee na wewe. Mara nyingine kuna kuchoka, mara nyingine kuna kuchoka, lakini Yesu akiinuka na wewe kuna ushindi. Oh, shaladabaya de la pe. Nikulinganishe na nani Bwana? Nikufananishe na nani Yesu? Oh Bwana, eh. Bwana wangu inuliwe milele yote Bwana. Ongea na moyo wangu Bwana. Ninakuhitaji wewe, hakuna kama wewe Bwana. Yesu inuliwe, Yesu abudiwe milele yote Bwana, upewe sifa milele yote Bwana, uinuliwe. Ni nani aliye kama wewe Yesu? Shujaa wa vita ni wewe, tabasamu langu Yesu ni wewe, jiwe la pembeni Bwana ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Ayadadada. Elakadiades anamana. Oradabas yaladaba. Oh Yesu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Alfa na Omega. Ni nani aliye kama wewe? Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikuregeshe, njoo kwangu nikuregeshe. Oh, nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikuregeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikuregeshe. Ah, inua tu mikono yako tumwabudu Bwana. Haleluya. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikuregeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikuregeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikuregeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, Kwangu nikuregeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikuregeshe, nikuregeshe, nikuregeshe. Anasema njoo kwangu nikuregeshe, nikuregeshe, nikuregeshe. Anasema njoo kwangu nikuregeshe, nikuregeshe. Anasema njoo kwangu nikuregeshe, nikuregeshe. Anasema njoo kwangu nikuregeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikuregeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu nikuregeshe, nikuregeshe. Anasema njoo kwangu nikuregeshe, nikuregeshe. Anasema njoo kwangu nikuregeshe. Amani ya moyo iliyotoweka usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka usiutafute pengine, kwake Yesu utaipata. Wokovu wa kweli uliotoweka usiutafute pengine, kwake Yesu utaipata. Ndipo hayo mema yatakujilia, ataregesha vyote adui alivyochukua. Ndipo hayo mema yatakujilia, ataregesha vyote adui alivyochukua. Amani, amani ya moyo uliotoweka usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Furaha ya kweli iliyotoweka usiitafute pengine, kwake Yesu utaipata. Patia Bwana Yesu makofi mazuri.